Mikono juu, punga mikono juu. CCM oye! Shinyanga B oye! Ndugu wananchi, leo tarehe 23 ya mwezi wa 9, Chama cha Mapinduzi kinafanya kampeni kwenye kijiji cha Shinyanga B. Shinyanga B oye! Tunaenda kuboresha huduma ya afya, tunaenda kuhakikisha madawa yanaenda kupatikana, tunaenda kuhakikisha madaktari wanaongezeka, lakini tukasema katika kata ya Nyakafulu lazima tujenge kituo cha afya, na ninapozungumza hapa tayari ujenzi wa kituo cha afya wa kata ya Nyakafulu unaendelea. Nyakafulu oye! Nyakafulu oye! Kuleta mamlaka ya maji ya GEUWASA kwa mji wetu wa Masumbwe, kwa maana Nyakafulu na Masumbwe, imekuwepo changamoto. Tumesema baada ya uchaguzi tunaenda kuunda utaratibu mpya. Zipo DP nyingi zimesimama za kutoa maji. Ulipokuwa mpango wa RUWASA, changamoto za maji zilikuwa ni ndogo, lakini baada ya kuleta mamlaka changamoto zimeongezeka. Chama cha Mapinduzi kimeona tunayo sababu ya kwenda kufumua upya mamlaka hayo na kuleta uboreshaji mzuri ili wananchi wapate huduma safi ya maji, maji salama na yenye kutosheleza. CCM oye! Tuwaahidi katika ndani ya ahadi za Mheshimiwa Rais ambazo anaenda kuhangaika nazo ndani ya siku 100, na sisi Mbogwe tunaenda kuhangaika ndani ya siku 100 za kwanza. Tutahangaika na GEUWASA kuhakikisha anatoa huduma ya maji ipaswavyo kwenye mji wetu wa Nyakafulu na Shinyanga B. Ndugu zangu, 2020 upande wa umeme tulizungumzia jambo la kwamba Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kinafikisha umeme kila kijiji na kitahakikisha wananchi wanapata huduma ya umeme. Niwaambie kwenye ilani tunaoitangaza leo, tofauti na kufikisha makao makuu, sasa ilani yetu inaelezea tunaenda kufikisha umeme kila kitongoji na kwa kila Mtanzania yule anayepatikana Tanzania. CCM oye! 20 tulisema kata ya Nyakafulu haikuwa hata kilomita 1 ya lami. Leo tunapozungumza lami ipo na tunaendelea kujenga. Hapakuwepo hata kipande cha lami. Leo barabara ya Mang'ombe kuna kilomita 1.2 ya kiwango cha lami. Makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini barabara hii ambayo inatoka hapa kwenda Lulembela ipo kilomita 1, lakini kwenye mpango wa 2025 2030 ni mpango wa kujenga kiwango cha lami kutokea hapa Masumbwe kwenda mpaka Lulembela. CCM oye!
Vincent oye! Muli sawa? Fagason oye! Samia oye! Ndugu mwenyekiti wa chama chetu tawi letu la Shinyanga B, baba yangu, kaka yangu Kaptampeni, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Nyakafulu, nimekuona, lakini pia viongozi wote kutoka kwenye tawi mpaka kwenye kata. Mimi nataka niwathibitishie Daktari Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye upendo, anawapenda Watanzania, anapenda watu wake, ni mama mwenye huruma. Ndiyo maana anaendelea kuhangaika yeye pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba anainua uchumi wa mmoja mmoja. Muone maeneo mengi, awamu ya tano alikuwa ni makamu wa rais, alikuwa ni mshauri wa karibu wa rais. Ndiyo maana sisi wilaya yetu ya Mbogwe maeneo makubwa, sisi ni wachimbaji. Ni ukweli usiopingika, tukubaliane. Majengo yote mazuri yaliyojengwa hapa yanatoka kwenye madini. Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuachia maeneo Watanzania tuweze kuchimba madini, tunufaike na rasilimali zetu. Uongo kweli? Bado ameachia Kigozi. Watanzania wa Mbogwe mnaendelea kuchimba, Watanzania wa Shinyanga B mnaendelea kuchimba. Tumpigie vigelegele wa kina mama, vigelegele, vigelegele wa kina mama.
Hii ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu na mkoa wetu. Nataka niwathibitishie, atakapokuja hapa mbunge atazungumzia ilani 25-30 yamo kwenye kitabu hiki. Na Shinyanga B ninajua hatuna zahanati, lakini niwashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Shinyanga B pamoja na chama, eneo la kujenga kituo cha afya mnalo, la kujenga zahanati. Nataka tuwahakikishie miaka 5 hii kwa kushirikiana na mtoto wenu, kijana wenu atasimama hapa, anao uwezo mkubwa. Ndani ya miaka 5 tunajenga zahanati hiyo ya Shinyanga B, ili wakina mama msihangaike, Watanzania wote msihangaike kupata huduma. CCM oye!
Ndugu zangu wana Nyakafulu, nimepewa nafasi hii kwa ajili ya mambo mawili tu. Moja ni kuwasalimia, lakini pili ni kujitambulisha kwenu. Twande kwigesha lulwangu bali mwana basukuma nolo mle baswahili pye mwajomoka mojebe kabela jingwe, poleni sana baba bana bamayo mwadela eminza enkwaya entega. Lakini ndugu zangu, naomba nijitambulishe kwenu. Kwa majina yangu naitwa Fagason Aaron Nkingwa Masasi. Nafikiri wengi tunafahamiana, si ndio? Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30, Nyakafulu mmependelewa sana, mjipigie makofi, kwa sababu ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 inayo mambo mengi sana yatakayotakiwa kuja kutekelezwa kwenye kata yetu ya Nyakafulu. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30 imetupa shule za msingi 16, lakini ikiwemo Nyakafulu na Shinyanga B. Tujipigie makofi. Lakini pia tunafahamu tunayo mapungufu ya umeme. Umeme haujafika baadhi ya maeneo. Chama chetu cha Mapinduzi na ilani yetu ya 25-30 imeelekeza kila kitongoji, kila kaya wakapate umeme. Tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia watu wa Nyakafulu ni waombe jambo moja. Nafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe 29 mwezi ule wa 10 tunaenda kuwachagua viongozi wetu. Na viongozi wetu tunaoenda kuwachagua ni watu watatu. Tunaenda kuchagua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini tunaenda kumchagua mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi ambaye ni Fagason Aaron Masasi. Lakini tunaenda kumchagua diwani wetu. Niwaombe sana Wanyakafulu, watu wa Nyakafulu, kwa sababu nyinyi ni watu wema. Siku ya tarehe 29 tujitokeze kwa wingi tukapige mafiga matatu, kwa sababu CCM tuna mafiga mangapi? Matatu. Ninaweza nikaongea mengi sana, lakini mimi ni mtu wa vitendo. Si tunafahamiana? Wale ambao wameshawahi kufika.